Hajui hata wakati wanaingia ile milango alifikiri watu wanaingia tu. Wanatheolojia wanasema kosa la kwanza alilokosea, yaani alipopona, nimepona, wakati anarukaruka kaingilia mlango wa kina mama, kosa la kwanza. Alipofika kule ndani kuna sehemu kuu tatu. Kuna ukumbi wa mataifa, kuna mahali wanakaa Wayahudi, kuna mahali wanakaa makuhani. Kwa hiyo kale kanne kakule kakuhani mkuu kule ni ndani. Sasa alipita mlango wa kina mama, kosa la kwanza. Kosa la pili akavuka ukumbi wa mataifa akaenda mahali wanakaa Wayahudi. Kosa la tatu kaenda mpaka kwa makuhani, wakati sio kuhani, akaenda mpaka madhabahuni kula ruka ruka. Hey! Makuhani wanakuja kuongoza ibada, unakuta mtu yuko na tumiguu twake tumepona, yuko ngatu ngatu ngatu. Wakasema huyu nani? Wakasema ndio yule aliyekuwa anaomba sadaka pale. Wakasema swala la kupona ni sawa, lakini nani aliyesababisha huyu jamaa anaharibu utaratibu wa ibada? Unajua wako watu duniani, watu wa ajabu sana, hawajali mateso yako, hawajali shida ulizonazo, hawajali unasumbukaje. Mimi naanza kuwa na mashaka kwamba huenda wale walemavu waliokuwa naomba sadaka pale waliundiwa mradi, alafu hela wakawa wanakula makuhani. Na mashaka, kuna pesa zilikuwa zinatengwa kusaidia walemavu, alafu jamaa wanakuwa walemavu wao. Kwa nini huyu mlemavu amepona hawashangilii? Wamechukia. Wanasema nani amesababisha? Wanasema Petro na Yohana, kamata. Unakamatwa kumnyanyua kiwete. He? Wanaenda gerezani, kosa wamemwombea kiwete. Wako watu wa ajabu dunia hii. Hawashangai muujiza. Lakini pointi yangu ambayo nilitaka kusema hapa kwa dakika chache, kwamba yule jamaa, ule msamiati wa kusimama, mnaelewa neno msamiati? Kwa Kiingereza mnasema vocabulary. Kwa hiyo ule msamiati wa kusimama ulikuwa haumo kichwani. Alifikiri atakufa akiwa mlemavu. Alifikiri atakufa bila kutembea. Alifikiri atakufa bila kuona na yeye anajua kukimbia na kitu. Alikata tamaa, lakini kilichomsaidia alikaa kwenye mlango sahihi, mahali ambapo watu wa Mungu wanapita, mahali ambapo uwepo wa Mungu unapita. Maana watu wa Mungu wamebeba nguvu za Mungu, wamebeba uponyaji, wamebeba uwezo. Ndio maana nataka nikwambie leo, nikutie moyo. Upo kanisani sehemu sahihi. Najua kuna misamiati imefutika kwenye kichwa chako. Kuna misamiati unafikiria haitakaa itokee kwenye maisha yako. Unasema nitakufa bila kuendesha gari, nitakufa bila kumiliki nyumba, Gari lako litatokea, nyumba yako itatokea, watoto watafaulu, magonjwa yataisha, hayo yanayokutesa utapokea uzima saa usiyoitarajia. Yule kijana hakutarajia, hakujua ya kwamba ndio siku. Hata waliombeba walikuta amerudi nyumbani peke yake, anatembea kidogo. Nafikiri wamkatae kwamba wewe sio wewe, wewe tuliyemzoea hana miguu, wewe mbona una miguu yote? Wako watu watawapotea, wako watu utawapotea, wako watu watakataa. Utakaporudi kijijini kwenu unaendesha gari, utakaporudi kijijini kwenu unawaambia namiliki duka sasa, namiliki nyumba sasa, nimefanikiwa. Wako watu wanakuombea mabaya, wanasema hatukikaa hapa Kisii hautakaa ufanikiwe, utarudi kijijini, wewe utaferi, wewe utashindwa. Waambie yuko Yesu, yuko Yesu. Waambie niko sehemu sahihi, niko sehemu sawasawa, niko ile sehemu ambayo nakutana na muujiza wangu. Usiache kanisa, usiache kanisa. Ndio mahali muujiza wako upo. Ndio mahali utakapokutana na kina Petro, ndio mahali utakapokutana na watumishi wa Mungu. Bishop ndio Petro wetu wa leo, mama ndio Yohana wetu wa leo. Hawa watatutamkia maneno, watatutamkia maneno, na wakitamka neno likamate, usilibishie. Wakisema utabarikiwa, lipokee, usibishane nao. Ni akina Petro wako ambao Mungu amewaleta hapa Kisii kukutoa one point kwenda point nyingine, na utahama, utabarikiwa, utatoka stage kwenda stage nyingine, utatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Nataka nikwambie iko neema, iko neema kwenye maisha yako. Kuna nguvu za Mungu zinatembea sasa. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa, tamka yale mambo unayotaka akufanyie. Kama unataka magari, kama unataka nyumba, kama unataka mashamba, unataka watoto wafaulu, omba mambo makubwa. Usiombe mambo madogo, usiombe mambo madogo. Omba mambo makubwa, omba mambo makubwa, omba mambo makubwa, omba makubwa makubwa, ili hata akili yako iwe inashangaa. Tembea sasa kwa imani, tembea kwa imani, tembea kwa imani, tembea kwa imani katika jina la Yesu. Omba mambo makubwa, Mungu anaenda kuyafanya, Mungu anaenda kuyafanya. Mbingu zimefunguka asubuhi ya leo, mbingu zimefunguka asubuhi ya leo, mbingu zimefunguka ili wewe Mungu apokee maombi yako. Mungu anapokea maombi yako, Mungu anapokea maombi yako. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, watazame watoto wako, wameomba maombi mbalimbali, wametamka maneno, wametamka kwako. Baba, sikia maombi yao, uyajibu katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Karabasika. Katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nifanye maombi kwa ajili yako wewe. Nataka nifanye maombi kwa ajili yako wewe. Wako watu umeshakatishwa tamaa, umekata tamaa kabisa, huoni vitu vikimuvu, huoni vitu vikienda, huoni vitu vikienda. Lakini leo nataka niombe kwa ajili yako mtu wa Mungu. Nataka nikuombe, nataka niombe hata kwa wale ambao unasema, mchungaji, kwa kweli nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa nimerudi nyuma, maisha yangu ya kiroho hayako sawa, maombi yalishakufa ndani yangu, kusoma neno kulikufa ndani yangu, maisha yangu kwa kweli yamekufa kabisa kiroho. Nahitaji kumrudia Mungu wangu, nahitaji nirudi upya, nahitaji nimrudie Mungu upya. Unatamani kabisa umrudie Mungu kwa upya, mahusiano yako na Mungu yawe sawa, maana kiukweli umekata tamaa. Yule mlemavu alikuwa haingii hata hekaluni, anaishia nje. Na wewe katika ulimwengu wa roho hujawahi kuingia ndani kabisa, unaishia hapo nje. Hata maombi yamekufa nyumbani, kila kitu kimekufa, maisha